Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Mahusiano na Ndoa. Wakati uliyempenda anakuacha, licha ya kuwekeza moyo, muda na fedha zako. Ndugu yangu, ujumbe huu unazungumza na moyo uliojeruhiwa. Najua maumivu ya kumpa mtu moyo wako wote, muda wako, nguvu zako na hata mali zako. Kisha siku moja anakuambia siwezi kuendelea na wewe, tuachane. Kwa kweli inaumiza. Ni kama dunia inasimama, unauliza, kwa nini nilichokukosea ni nini? Mungu uko wapi? Kisaikolojia inatuambia hivi, maumivu haya huweza kuvunja kujiamini, kukufanya ujione huna thamani na kukufanya uogope kupenda tena. Lakini mimi Makayula nakwambia hivi, kuachwa hakumaanishi wewe si wa thamani. Watu wanaweza kukuacha, lakini thamani yako haipungui. Kumbuka, kila dakika, jitihada na hata fedha zako ulizowekeza kwake hazikupotea. Zilikuwa shule ya moyo wako. Ulijifunza kupenda, kujali na kujitolea. Sifa hizi bado ni zako, na siku moja mtu sahihi atazithamini kwa wakati sahihi. Leo chukua hatua ya kufunga mlango wa maumivu kwa heshima, usijilaumu kupita kiasi. Tafuta furaha yako nje ya mahusiano, jenga ndoto zako, rudisha nguvu zako. Mtu sahihi atakuja kwa wakati sahihi na hatahisi upweke huo tena. Kiroho, kumbuka, Mungu haachi kama mlango umefungwa na mlango bora zaidi unaosubiri kufunguliwa. Siku zote mvua haidumu milele, na baada ya mvua jua huangaza. Kwa hiyo simama tena, pumua tena, penda tena, kwa sababu wewe bado ni wa thamani na hadithi yako haijaisha. Mwisho kabisa nakukumbusha, kama unahisi umebeba maumivu makubwa moyoni, unahitaji kusikilizwa, kueleweka na kupewa mwongozo wa kisaikolojia wenye kugusa moyo wa roho yako. Makayula Mahusiano na Ndoa, sauti ya faraja na matumaini, ipo kwa ajili yako. Tunakusikiliza, tunakufariji na tunakusaidia kuona nuru hata pale ambapo giza limezidi katika maisha yako. Usipambane peke yako, njoo tuanze safari ya uponyaji na matumaini pamoja. Kuachwa hakupunguzi thamani yako. Kila maumivu ni somo, sio hukumu. Upendo wa kweli huanza na wewe. Kujipenda. Aliyekuacha hakuwa mwisho wa safari yako, alikuwa tu sehemu ya njia yako. Mungu anaona machozi yako na atayabadili kuwa shuhuda. Kipimo cha thamani yako hakiko mikononi mwa mwingine isipokuwa kwako mwenyewe. Tambua hivyo, upendo wa kweli huanza na wewe mwenyewe kujipenda. Aliyekuacha hakuwa mwisho wa safari yako, alikuwa tu sehemu ya njia yako. Watu wanaweza kukuacha, lakini thamani yako haipungui. Kwa hapo naomba niishie, ila usisahau kusubscribe page yetu. Kesho tuendelee tena na tuendelee kujifunza kila wakati na tujue nini tunajifunza mbele yetu.